Kuna vitu ambavyo duniani mwanadamu anatakiwa awe navyo, hususan unapokuwa kijana. Kitu cha kwanza, lazima uwe unaijua nafasi yako, na unapoijua nafasi yako, Mungu naye akiidhihirisha hiyo nafasi yako kwa kuonesha kwamba wewe umeijua nafasi yako, Mungu hakuachi. Ukiwa kama kijana, ukiwa hujaijua nafasi yako kwenye maisha, ni rahisi kuyumbishwa yumbishwa. Lakini ukiijua nafasi yako kwenye maisha, hauwezi kuyumbishwa hata siku moja. Namaanisha nini? Namaanisha nafasi ambayo Mungu alikupa kwenye dunia hii. Yaani wewe kwa nini ulizaliwa? Ile sababu ya wewe kuzaliwa ndio ambayo itakufanya wewe hapa duniani uishi kwa furaha au la uishi kwa shida. Kwa namna ambavyo utaijua ile nafasi iliyokufanya wewe uwepo hapa duniani. Hakuna mtu duniani yuko kwa bahati mbaya. Tatizo ni kwamba watu wengi duniani tunaishi tukiwa hatuelewi kwa nini tuko hapa. Yaani unaishi ili mradi imekuwa. Ila siku utakayejua nafasi ambayo Mungu amekupa, nakwambia maisha yako hayatakuwa yalivyo. Maana yake ni kwamba unapoitumia nafasi ambayo Mungu amekupa, ndiyo maana kwamba maisha yako yanakwenda kubadilishwa. Hiyo ndo maana ya nafasi. Yaani nafasi yako ndio inakubadilisha wewe ulivyo. Nafasi yako ndio inakutambulisha wewe ulivyo. Nafasi yako ndio itakupa kujibu siku ya mwisho. Nafasi yako ndio itakupa kuonekana kwamba hapa duniani haukupoteza muda. Biblia inasema siku itakuja Mungu ataileta kazi ya kila mtu, nayo itapimwa. Sasa katika nafasi yako hapo ndipo ambapo tutapima. Hakuna kitu ambacho Mungu atapima tofauti na nafasi yako. Yaani kile Mungu alikupa, namna ulikitumikia, ndivyo ambavyo kipimo kitakuja. Yaani kama wewe ulitumwa leo uje usaidie maskini na umefika huku unatesa maskini, basi hiyo kazi yako itapimwa. Ulitumwa uje uzungumze na vijana fulani wabadilike, na wewe umekuja unawalaumu na kuwatesa na kuwanyanyapaa. Yaani unafika mahali uoni nafasi ya kijana kwenye maisha yako, umemchukulia mzambi, hiyo nafasi yako itapimwa. Siku ambayo Mungu alikupa nafasi kwamba wewe usimame kama mtu ambaye utalea familia fulani, na unapogundua hiyo familia imekutana na changamoto fulani, wewe ukaibeza, ukaisema vibaya, hiyo nafasi itapimwa. Kila mmoja kwa nafasi yake atajibia. Hiyo haipingwi. Kwa hiyo utakavyoamua leo kuishi ndivyo ambavyo kesho utapata matokeo. Yaani hakuna anayepanda asivune. Mungu alipanda, anatalajia kuvuna kutoka kwako. Kama alipanda wema ndani yako na wewe umeuweka ubaya huku duniani, basi utavuna kile unachopanda na yeye atavuna kile alichokipanda. Imeisha.